Wewe ni sababu ya kweli yetu. Wewe umekuwa mkujaji pia katika historia ya wokovu wetu. Wewe ni shauku na sababu ya mahitaji yetu. Wewe ni njia tunayoitembea leo. Tunaomba ukawabariki walio katika mahitaji maalum na mbalimbali. Tunalileta kanisa zima na Baba Mtakatifu, maaskofu, watawa.
Binadamu inama vichwa, umwabudu Mungu mtu. Hapa yupo hajapofichwa, ameshuka chini kwetu. Hapa yupo hajapofichwa, ameshuka chini kwetu. Kwa macho yetu hatuoni, ila maumbo ya mkate. Hakuna
Silaha yangu msalaba, msalaba, msalaba. Silaha yangu msalaba, msalaba, msalaba. Silaha yangu msalaba, katika mateso yote. Silaha yangu msalaba, msalaba, msalaba. Silaha yangu msalaba, msalaba, msalaba. Silaha yangu msalaba, katika mateso.
Kituo cha tatu, Yesu anaanguka mara ya kwanza. Yesu, tunakuabudu, tunakushukuru. Yesu anazofika sana, anaanguka chini kisha anasimama, anaendelea na safari yake ya ukombozi. Yesu ulianguka chini ya msalaba kwa ajili ya udhaifu, ukasimama tena, usiniache katika tamaa nikiangukia dhambini, bali nisimame mara moja nikufuate. Baba yetu uliye mbinguni,
Jina lako litukuzwe, ufalme wako ufike, utakalo lifanyike duniani kama mbinguni. Tupe leo mkate wetu wa kila siku, utusamehe makosa yetu kama tunavyowasamehe na sisi waliotukosea, usitutie katika kishawishi, lakini utuokoe maovuni.
Salamu Maria,
Umejaa neema, Bwana yu nawe, umebarikiwa kuliko wanawake wote, na Yesu mzao wa tumbo lako amebarikiwa. Maria Mtakatifu, mama wa Mungu, utuombee sisi wakosefu, sasa na saa ya kufa kwetu. Amina.
Atukuzwe Baba na Mwana na Roho Mtakatifu.
Kama mwanzo na sasa na siku zote na milele. Amina.
E Bwana utuhurumie. Roho za waumini wapate rehema kwa Mungu, apumzike kwa amani.
Amina.
Mama, angalia wanadamu wanachonitenda.
Yesu anakutana na mama yake.
Ninapigwa kwa ajili yao mama. Kwa nini ulinizaa mama?
Ee Yesu, tunakuabudu, tunakushukuru. Wote wawili, mama na mwanaye, wanaumia sana moyoni kwa ajili ya dhambi zangu. Ee Yesu, mwana wa Maria, unitilie moyo wangu upendo na ibada kwa Bikira Maria. Nijalie na ulinzi wake nisitende dhambi tena. Baba yetu
Uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako ufike, Lifanyike duniani kama mbinguni. Tupe leo mkate wetu wa kila siku, tusamehe makosa yetu kama tunavyowasamehe na sisi waliotukosea, usitutie katika kishawishi, lakini utuokoe maovu.
Salamu Maria,
Umejaa neema, Bwana yu nawe, umebarikiwa kuliko wanawake wote, na Yesu mzao wa tumbo lako amebarikiwa. Maria Mtakatifu, mama wa Mungu, utuombee sisi wakosefu, sasa na saa ya kufa kwetu. Amina.
Atukuzwe Mungu Baba na Mwana na Roho Mtakatifu.
Kama mwanzo na sasa na siku zote na milele. Amina.
Ee Bwana utuhurumie.
Utuhurumie.
Roho za waumini wapate rehema kwa Mungu, wapumzike kwa amani.
Amina.
Wewe, pokea jembe pale. Pokea msalaba hapo.
Yesu nisaidie.
Shika vizuri.
Kuchukua mzigo wa ukombozi, kuteswa, kuteswa pamoja nawe.
Kituo cha saba. Yesu anaanguka mara ya pili. E Yesu, tunakuabudu, tunakushukuru. E Yesu uliyelegea mno kwa mateso makali, unapoanguka mara ya pili kwa ajili ya udhaifu wa mwili, wanionya kwamba hata mimi naweza kurudi dhambini kwa udhaifu wa moyo. Nipe basi neema ya kuepuka nafasi za dhambi na visa vyenye kunikwaza na kunirudisha dhambini. Baba yetu uliye mbinguni,
Jina lako litukuzwe, ufalme wako ufike, utakalo lifanyike duniani kama mbinguni. Utupe leo mkate wetu wa kila siku, utusamehe makosa yetu kama tunavyowasamehe na sisi waliotukosea, usitutie katika kishawishi, lakini utuokoe maovuni.
Salamu Maria,
Umejaa neema, Bwana yu nawe, umebarikiwa kuliko wanawake wote, na Yesu mzao wa tumbo lako amebarikiwa. Maria Mtakatifu, mama wa Mungu, utuombee sisi wakosefu, sasa na saa ya kufa kwetu. Amina.
Atukuzwe Baba na Mwana na Roho Mtakatifu.
Kama mwanzo na sasa na siku zote na milele.
Amina. E Bwana utuhurumie.
Utuhurumie.
Roho za waumini marehemu wapate rehema kwa Mungu, wapumzike kwa amani.
Amina.
Maisha yetu, kazi zetu, changamoto zetu, magonjwa yetu na ya wale wote walio katika uhitaji wa huruma yako, na mipango yetu ya baadaye tunayoijua na ile ambayo hatuijui, katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Baba yetu
uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako ufike, utakalo lifanyike duniani kama mbinguni. Utupe leo mkate wetu wa kila siku, utusamehe makosa yetu kama tunavyowasamehe na sisi waliotukosea, usitutie katika kishawishi, lakini utuokoe maovuni. Amina.
Salamu Maria,
Umejaa neema, Bwana yu nawe, umebarikiwa kuliko wanawake wote, na Yesu mzao wa tumbo lako amebarikiwa. Maria Mtakatifu, mama wa Mungu, utuombee sisi wakosefu, sasa na saa ya kufa kwetu.
Msalaba, silaha yangu msalaba, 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 silaha yangu msalaba, katika utume wangu na ubeba kijasiri nasonga mbele.
Enyi binti za Yerusalemu, msinililie mimi, bali jililieni nafsi zenu wenyewe na watoto wenu. Manake siku inakuja mtakapokuja kusema kwamba heri ya matumbo yasiyozaa na maziwa yasiyonyonyesha. Nyamaza mama.
Ee Yesu, tunakuabudu, tunakushukuru.
Umewakomboa watu kwa msalaba wako mtakatifu.
Habari njema iliyotuletea Yesu ni kwamba baada ya kila Ijumaa Kuu kuja siku ya Pasaka, kwamba punde ya ngano isiyopungua ikafaa kukaa hali hiyo hiyo peke yake, bila bali ikafaa kutoa mazao mengi. Twakushukuru ee Yesu kwa mateso yako, lakini twakushukuru hasa kwa ufufuko wako, kwa kuwa huo ndio unaotupa hakika ya kuwa hatukuzaliwa kwa ajili ya mateso na maumivu, bali kwa ajili ya heri ya milele.
Ulijifanya mtu ili utukomboe, ukafa msalabani, tunakushukuru. Mema umetujalia kutoka mbinguni, Yesu mwana wa Maria, tunakushukuru Yesu. Mema umetujalia kutoka mbinguni, Yesu mwana wa Maria, tunakushukuru. Njia ya mbinguni ulitufungulia, ulitukomboa, tunakushukuru. Mema umetujalia kutoka mbinguni, Yesu mwana wa Maria,
Mbinguni, Yesu mwana wa Maria, tunakushukuru Yesu, mema umetujalia kutoka mbinguni, Yesu mwana wa Maria, tunakushukuru. Katika mashaka ndiwe mwanga wetu, katika
Somo katika kitabu cha Nabii Isaya sura ya 58 aya ya 9 hadi ya 14. Bwana asema hivi: kama ukiiondoa nira isiwepo kati yako, wala kunyosha kidole, wala kunena maovu, na kama ukimkunjulia mtu mwenye njaa nafsi yako na kuishibisha nafsi iliyoteswa, ndipo nuru yako itakapopambazuka gizani. Na ikiwa na kiwi chako kitakuwa kama adhuhuri. Naye Bwana atakuongoza daima, ataishibisha nafsi yako mahali pasipokuwa na maji, na kuitia nguvu mifupa yako. Nawe utakuwa kama bustani iliyotiwa maji, na kama chemchemi ambayo maji yake hayapungui. Na watu wako watapajenga mahali palipokuwa ukiwa, utainua misingi ya vizazi vingi. Nawe utaitwa mwenye kutengeneza mahali palipobomoka, na mwenye kurejeza njia za kukalia. Kama ukigeuza mguu wako usihalifu Sabato, usifanye anasa yako siku ya utakatifu wangu. Ukiita Sabato siku ya furaha na siku takatifu ya Bwana yenye heshima. Ukiitukuza kwa kutokuzifanya njia zako mwenyewe mahali pa nchi palipoinuka, nitakulisha urithi wa Yakobo baba yako, kwa maana kinywa cha Bwana kimenena hayo. Neno la Bwana.
Bwana awe nanyi. Somo la Injili takatifu ilivyoandikwa na Luka. Siku ile Yesu aliona mtoza ushuru jina lake Lawi ameketi forodhani, akamwambia, "Nifuate." Akaacha vyote akaondoka akamfuata. Na Lawi akamfanyia karamu kubwa nyumbani mwake. Palikuwa na mkutano mkuu wa watoza ushuru na watu wengine waliokuwa wameketi chakulani pamoja nao. Ikawa Mafarisayo na waandishi wao kuwanung'unikia wanafunzi wake wakisema, "Mbona mnakula na kunywa pamoja na watoza ushuru na wenye dhambi?" Yesu akajibu akawaambia, wenye afya hawana haja na tabibu, isipokuwa walio hawawezi. Sikuja kuwaita wenye haki, bali wenye dhambi wapate kutubu. Neno la Bwana.
Kwa heshima kubwa Naomba tukae kimya kwa sekunde chache kwa ajili ya kumkumbuka mwenzetu aliyekuwa awe pamoja nasi katika hija hii, Kumbo toka parokia ya Thomas More, ambapo Mungu amemuita siku takriban 6 zilizopita. Naomba tuwe kimya kidogo. Raha ya milele umpe e Bwana, apumzike kwa amani. Leo ni siku ile ambayo Bwana ameifanya. Tumeisubiri, imetimia. Ametuita, tumekuja, tumefika, na sasa anatutuma. Njoo ni neno muhimu sana katika Injili ya leo anapomuita Mlawi. Nasi tumeitwa njoo kutoka katika forodha, katika kazi zetu, masomo yetu, shughuli zetu, akatuita njoo. Nasi tumeitikia huu wito na kwa kiwango kikubwa sana. Tumpe Mungu sifa kwa kuwezesha hilo. Leo ni siku ya uhujaji, zaidi ya mahujaji kwenye 1600. Ni record na itazidi kuwa kubwa zaidi kwa kadri ambavyo kila mmoja anaonja matunda ya kuitikia sauti ya Mungu na kwenda kuwa misionari. Njoo nifuate. Mamajusi waliitikia pia hii sauti kwa namna pekee, na tendo lililofuata katika ufuasi lilikuwa ni kuabudu. Tuko hapa pia kwa ajili ya kuabudu na kutoa heshima zetu kwa mahujaji na wamisionari waliotuletea Injili. Kama ambavyo hadithi za zamani zote zilianza na kuisha, tulifika tumechoka, lakini tulikuwa na furaha. Tumechoka, tumetembea vilima, bonde, tambarare, tumefika, tumefurahi. Ni mambo mengi sana Mungu ametenda njiani. Unaweza usione kwa jicho la nyama, lakini utagundua na utaona kwa jicho la imani, na si katika utupu wa kusanyiko la watu wengi kiasi hiki. Licha ya uchovu, ibada tunaipa heshima inayostahili. Mwitikio, njoo, naam, nimekuja. Tumeketi kusikiliza neno la Mungu. Tunamshukuru Mungu, huu ni mwaka wa 4 sasa. Kumekuwa na matunda pia mazuri ya hija zetu. Binafsi nafahamu vijana wawili walioitikia miito yao baada ya hija za hapa Bagamoyo, specifically hija za vijana. Mungu awabariki na azidi kunyanyua ndani mwetu roho ya ufuasi. Come, njoo.
Katika somo la leo, huyu Mlawi hakujibu neno, alifuata, alikuja. Njoo, akaacha vyote akamfuata. Tumuombe Mungu na kuikabidhi huduma ya uinjilishaji katika vijana, roho ya ufuasi katika maisha yetu. Mama Maria amekuwa ni nyota ya bahari iliyotuongoza kwa Yesu chini ya msalaba, ili Yesu atukabidhi kwa Mama Maria. Yohane, tazama mama yako, na Mama Maria, tazama watoto wako. Tuko chini pia ya uvuli wa kanisa la moyo safi wa Mama Maria. Ametubembeleza njiani, ametufuta jasho, tumeonja uzuri wa kusali kama kanisa linalosafiri. Na kwa namna ya pekee pia na sisi tumekuwa kama Lawi siku hii ya leo. Hatukubeba Biblia, lakini njiani tumekuwa mashahidi, mashuhuda wa msalaba wa Bwana wetu Yesu Kristo. Tumuombe Mungu na kujikabidhi kwa Mama Bikira Maria awe mwombezi wetu, na hii roho tuipeleke katika parokia zetu. Tutazidi kushirikishana programs ambazo tunazo katika dekania yetu, na tunawasihi kama kanisa mchukue, wanasemaga chama kimechukua hatamu, tuchukue hatamu ya ujana wetu. Tuna nguvu, tunaweza kuthubutu, tunatembea, tunalia, lakini pia tuna faraja. Mama Maria awe mwombezi wenu katika shida zenu, na awe mshiriki pia wa furaha, mataraji na mafanikio yenu. Tunamwomba Mtakatifu Gaspari, msimamizi wa dekania yetu, atuombee, na watakatifu somo zetu watuombee. Tumsifu Yesu Kristo.
Kwa ajili ya kanisa lako uliimarishe na kulisaidia kuwa na roho ya huruma, upendo na haki, e Bwana.
Ee Mungu, ulitupatia wazo la kufanya matembezi ili kuonesha upendo wetu kwako. Kwa matembezi haya twakuomba yatuimarishe sisi vijana kuendeleza kanisa lako kwa kuyashika mafundisho yako. Ee Bwana.
Tunaombea maaskofu, mapadri na watumishi wote katika kanisa lako. Ee Mungu, waimarishe katika afya na kazi zao ili waendelee kukutumikia wewe, e Bwana.
E Mungu Baba Mwenyezi, kwa matembezi haya katika kipindi hiki cha Kwaresma, tuongoze vijana wote kuwa na toba ya kweli na vijana waliojitenga na kundi hili wapate kurudi.
Kwa maombezi ya Mama Bikira Maria, tuweke vijana kuwa chachu ya uenezaji wa Injili katika kanisa, familia na taifa, ili watu wasiokuamini wapate kuamini neno lako, e Bwana.
Tunaombea wazazi na walezi wetu, familia zetu. E Mungu, uimarishe upendo hasa kwa familia zenye migogoro, ili tupate kuishi kwa amani katika familia zetu.
Pendo, tumefika mwisho wa hija yetu ya leo. Imekuwa ni hija yenye mafanikio makubwa sana, tena imeenda zaidi ya mataraji ya yetu sote na imekuwa na baraka nyingi sana kwa vijana. Tumekuwa mahujaji zaidi ya 1700. Tumezidi zaidi lengo la 1300 la mwaka jana. Tumeshuhudia mwamko mkubwa sana wa vijana, penda moyo wa sadaka, na hii imeenda kinyume pia na matarajio yangu kwamba vijana si wasikilizaji, vijana hawezi wakajituma, vijana hawezi wakajisadikisha. Hili linawezekana na tumeliona kwa siku hii ya leo. Tumesali, tumeomba, tumekuwa na nia nyingi kwa ajili ya kukamilisha siku hii ya leo. Tunashukuru mapadre katika dekania yetu kwa kutuunga mkono, wazazi. Kumekuwa pia na watu wengi ambao wamekuja kuchangia damu wasio VIWAWA, lakini pia wameshiriki katika matembezi haya. Mungu awabariki sana. Asanteni sana.